Ni wa thamani, umekifanya chombo hiki kiwe cha thamani sana. Kama hauja subscribe, subscribe, weka on notification upate news kutoka kwenye vyanzo vya uhakika. Zimepita wiki kadhaa Ukraine ikiwa inapata mashambulizi ambayo siyo ya kawaida, na mashambulizi hayo yameifanya izidi kupitia hali ambayo siyo ya kawaida, na mengi yamekuwa yakizungumzwa na Rais Volodymyr Zelensky wa taifa hilo kwamba hali ni mbaya. Mnamo siku ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 mwaka 2023 kumetokea ripoti inayoonyesha kwamba vikosi vya Russia vimetumia kombora zito sana linaloitwa hypersonic missile kushambulia mtambo mkubwa sana wa nyuklia wa huko Ulaya, ambapo mtambo huo sasa unapatikana katika taifa la Ukraine mkoani Zaporizhia. Kinachoendelea ni hali kuzidi kuwa mbaya na wananchi kuzidi kuilaani Ukraine ya kwamba sasa sio mazingira ambayo ni marafiki kwao kwa kuweza kuishi. Chanzo ni chombo cha habari cha Mira Now. Naitwa Mr. Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.